Sadida, enyi mlioamini Allah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na mseme maneno yaliyo sawa. Qulu qawlan sadida, mseme maneno ambayo Mungu anayaridhia. Mkifanya hivyo, Allah anasema yuslih lakum a'malakum, Allah atakutengenezeni mambo yenu kwa kusema maneno ya ukweli. Lakini faida ya pili, wa yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni madhambi yenu. Allah akasema man yuti llaha wa rasulahu, atakayemtii Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kusema ukweli, akajilazimisha ndiyo maisha yake, kad faza fawzan adhima, atakuwa amefaulu kufaulu kukubwa. Qultu ya Rasulullah, man naja, tutanusurikaje katika hii dunia? Amsik alayka lisanak, ukitaka uishi vizuri katika hii dunia jichungie ulimi wako. Kwa nini? Kwa sababu ulimi ndio unaweza kukuweka pahala ambako hawezi kukuweka mtu yoyote, na ndio unaoweza kukutoa pahala ambako hawezi kukutoa mtu wote, ni ulimi. Kwa maana nyingine, kabla hujasema uumize kichwa, unataka kusema nini, kwa maslahi gani, ukisema hilo utapata nini, na impact yake ni nini, nini kinachoweza kutokea baada ya kusema. Kama kuna wakati ndugu zangu wa kuumiza kichwa ni wakati unapotaka kusema. Lisanu mfata nisfa wa nisfa fuaduhu fama baqiya illa surati lahmi wa dami. Anasema ulimi wa mtu unavyomuona mwanadamu ni nusu yake, na nusu yake nyingine ni moyo wake ambao una uhusiano wa karibu sana na ulimi. Hakuna kinachobaki isipokuwa hapo ni mamifupa na damu basi na manyama ambayo hayasemi chochote. Wakaantara man samitin laka bimujibi, ukimuona mtu amenyamaza anakustaajabisha, unashindwa kuelewa huyu ni nani kwa sababu ya kimya chake. Anasema ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi, kumzidishia heshima au kumpunguzia heshima ni pale atakapozungumza. Mtume sallam akasema aktharu khataya ibn adam fi lisanihi, dhambi nyingi mwanadamu anazozipata zinatokana na ulimi wake.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.